Niseme katika Biblia ukisoma Yeremia 1 mstari wa 5, Mungu anasema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Kwa hiyo kwangu mimi niseme Mungu alishajua kwa leo nitakuwa hapa na nyinyi waandishi wa habari, nitakuwa hapa kujitambulisha rasmi, kumtumikia Mungu wangu. Kwa hiyo Mungu alishajua kabla hata leo haikufika. Kwa hiyo maswali na taharuki zote jibu lake ndio hilo. Mungu anajua zaidi kuliko sisi. Alishajua kuwa leo tutakutana before hata sisi hatujafikiri. Kwa hiyo Mungu amenipa kipaji cha kuimba vizuri, amenipa uwezo wa kuandika mashairi mazuri, amenipa sauti nzuri ya kuvutia. Lakini mimi mwanzo nilikuwa sijui naitumia wapi au nikitumia wapi kipaji changu alichonipa Mungu. Lakini leo nimetambua na nimejua, nimeamua kumwelekea Mungu wangu kwa kumtumikia na kuimba nyimbo za Injili, kutangaza neno lake. Nimedumu kama miaka, nikafika miaka hata 20 hivi. Kwa sababu mimi nilianza muziki ule nikiwa niko mdogo sana. Kwa hiyo ukuaji wangu wote nilikuwa ndani ya Bongo Flava. Zipo ya, tunapitia changamoto nyingi sana katika maisha tu ya kawaida. Lakini mara zote katika maisha yangu Samir, nimekuwa mtu ambaye najiuliza sana kwenye kila ambapo nakosea, kila sehemu ambapo nakosea huwa najiuliza, narudi nyuma, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimeingia kwenye makundi ya ajabu? Kwa kipindi hicho tulikuwa tunakunywa mapombe, unafanya show unakuta unaimbia watu ambao wamelewa. Unafanya shows unaimbia watu wamevaa nusu uchi, vaa garanti mle ndani. Kwa nilijikuta Samir ni mmoja kati ambaye nashirikiana na shetani kufanya watu wafanye dhambi. Kwa nikaona kwangu mimi nikasema haiwezekani, sio kitu sahihi, kwa sababu naona kabisa roho inasema na mimi sikuumbwa kwa ajili ya kutumika huko. Nyimbo zangu zilizopita sio kitu ambacho naweza kuzungumzia kwa sasa, kwa sababu wakati uliopita ni wakati wa zama zilizopita ambazo mimi sasa hivi sinazo tena. Mimi ni Samir mwingine kabisa. Mimi ni mtu mwingine kabisa, ni Samir lakini na vitu vingine, matendo mengine, utaratibu mwingine, unafahamu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote kwenye swala hizo nyimbo zilizopita, kwa sababu kwa sasa sizitumii na siko nazo na sirudi tena huko kwenye huo wakati uliopita wa hizo nyimbo. Narudi, narudi kutoka mbali, Bwana, Bwana unikaribishe, sasa narudi, mimi narudi, narudi kutoka mbali, Bwana, Bwana unikaribishe, sasa narudi.
Makofi, makofi.